Unasema Mbowe kakaa sana ile nafasi huko nyuma. Nini kimetokea Dio? Au kwa umeona Lissu naye kaingiza maguu pale?
No, Lissu, yani Mbowe aje tu. Aje.
No.
Ndio nakwambia yani akibahati mbaya akapita ni nani Lissu? Utakuwa kama uchaguzi wa mwaka 2015. Magufuli na nani?
Lowassa.
Leti ya. Mimi nakwambia kwa sababu ile tempo ya uchaguzi wao ilikuwa kila mtu ana hoja za msingi. Wewe Lissu nadhani Lissu atashindwa kumchachafya na nili alipo madarakani sasa hivi.
Kuna mambo mawili ambayo tunashindwa kuelewa. Nimesema tujiulize wa Tanzania wengi, si ndio? Kwamba hivi kuna waandishi wa habari mmoja aliuliza hivi nyie wawili mnaogombea nani injini sijui nani dereva.
Nani
Umeelewa? Nimemuuliza swali kwamba unapopigana, si ndio? Mwenzako akawa anakushinda. Lakini hajakupiga kwa makelele. Si ndio? Inakuwa inatafsiri kitu gani? Mnapopigana huku naonyesha silaha, wakati gani nitatoa silaha? Hayo mapigano yakoje? Ndio maana tukasema kwenye vitabu vya kivita, The Art of War, inaweza kukuonyesha kwamba yupi sawa akiwa peke yake na wakiwa kwenye ushirikiano anaweza kacheza namba 9 au namba 6. Kwa hiyo kitu ambacho ndugu yangu hapa anashindwa kuelewa, uliniuliza swali mwanzoni kwamba hao watu wewe unawaonaje? Nikauliza hivi, unapozungumza mwenyekiti si msemaji tu? Si ndio? Unapozungumza makamu si msaidizi naye kama msemaji? Lakini mnafanya kitu gani mnavyohitaji kutrigger mashine zenu? Kuna utaratibu ambao mkitrigger unajua kwamba huyu mtu ana madhara kiasi gani. Kwa mfano. Viongozi wote wawili walizungumzia maridhiano. Wote wawili. Wewe umezungumzia maridhiano. Maridhiano, ukizungumza makamu amekaa na rais na amelipwa fedha. Si ndio?
Ndio.
Tumeona kwenye vyombo, tumeona akiwa nchi za nje kote, si ndio? Wote wawili wamehusika kwenye maridhiano kwa nyakati zao binafsi, lakini kwa nyakati za pamoja kama chama. Si ndio? Unahitaji kujiuliza sasa, okay, kama tunazungumzia maridhiano, haya maridhiano kwa kiasi kikubwa, si ndio? Ilikuwa ni mbinu ya kivita ya aina gani? Kwa sababu ili uchukue dola ziko aina tatu tu. You either you trigger in alliance, sawa? You either you fight, you either you compromise. Sawa? Sasa ukifuatilia hapa ni kwamba since kipindi chote ambacho Chadema toka ianze, sawa? NCCR ilidumu miaka 5 tu kipindi hiki
kimoja.
Nani CUF ilidumu miaka 5 kipindi hiki Kwa chama kikuu cha upinzani.
kimoja.
Chadema since imeingia haijawahi kutoka. Kwa nini haitoki?
Ina maintain.
Ina maintain kitu gani?
Sasa
Na uwezo kuzungumzia ina maintain kwa sababu graph siku zote huwa inapanda isipokuwa baada ya kuingia nani?
Okay.
Hayati Magufuli. Kwa hiyo utajaribu kuona kwamba mapigano ya siasa za nchi hii, hawa watu wote wawili. Sawa? Kumbuka wote wamekuwa wajumbe kamati kuu kwa hiyo miaka yote. Si umesikia wote wanasema mimi na miaka 20, mimi na miaka 20. Wote kuna mna miaka 20 mlikuwa mna contribute na mna trigger silaha zenu kivipi?
Aise.
Kwa hiyo kuna vitu unaweza kusema kwamba mimi nafikiri kwenye kufikiri unahitaji kujiuliza kwamba ili jambo linafanyika kwa tension gani?
Sasa
ndio maana Watanzania wengi wanasema hii practice ambayo inafanyika si haba.
Sasa Dioderas niambie hivi, hicho unachoniambia mnajadili kwenye magrupu ya WhatsApp ya vijana wa CCM?
Bado hajabahatika maana tulikuwa na kikao Jumapili lakini Nadhani itakuwa
Okay. Lakini ukikaa na wana CCM wenzako vijana wanasema pale bora akae Mbowe.
I mean, kwa upande wangu mimi
Huo ni upande wako.
Sio wana CCM wote.
Sasa hey bwana.
Lakini ukicheza na D mbili, brother yupo kwa Lissu. Kama ulimsikiza vizuri.
Mimi
Kama ulimsikiza vizuri yupo kwa Lissu.
Unasikia kumsemea mtu hizo D mbili huenda zikakusaidia au zisikusaidie, kwa sababu inategemea uwezo wa kwako wa kutafsiri jambo la msemaji.
Kwa makini.
Iko hivi, mimi mbona D mbili zangu zinanipeleka yuko kwa Mbowe, kwa sababu yeye amesema kuna mmoja ameonyesha silaha sawa sawa ya hadharani na nini, kuna mwingine amezi hold. Ukiangalia nani kaonyesha silaha zake kati ya Lissu na Mbowe?
Mara ya kwanza kasemaje kwamba nani Mbowe aliingia makubaliano ile nini umesema Meza moja na rais.
Cha kwanza sio Mbowe aliyeingia. Naomba Watanzania turekebisha kauli. Mheshimiwa Mbowe akiwa amepewa kesi ya ugaidi. Sawa? Tukamwambia kaka, haina shida. Sio wamesema gaidi tutakuwa nakuletea viwembe na chakula, acha wakufunge. Baada ya kuonyesha jamhuri na dola kwa ujumla wameshindwa, hatimaye ile jambo likawa limefanyaje? Limeisha. Kwa sababu kumbuka sisi tulianza shindikizo la awali kwamba uchaguzi haukuwa huru na haki mwaka 2020. Tukiwa tunaiambia dunia, kwa sababu siku hizi sio kijiji, likazaliwa jambo lingine mpya la kwamba Mbowe ni gaidi. Haya mambo mawili yalitupeleka wapi sisi? Tukaanza kupambana na dola. Kwenye kupambana na dola, nchi ikawa itawaliki.
Aha.
Nchi ikawa itawaliki, wakaanza kuomba po kwamba bwana tafadhali hebu tuimalize, we kili tu ili kosa. Sisi tukamwambia bwana huwezi kukiri kosa. Sawa? Huwezi kukiri kosa. Wewe umesema huyu amefanya 1 2 3. Kwa maana basi mfunge. Sasa kilichotokea baada ya hapo, akasema bwana tunaomba kwa njia moja au nyingine, kwa sababu mimi sikuwa muhusika, mimi sikuwa rais, mimi sie niliyesema wagombea wa upinzani wasitangazwe. Kwa hiyo lazima mtafsiri, lakini mbona umezungumza huyu mtu ni gaidi? Akasema faili nilikuta mezani. Sasa kama ulikuta mezani unaanzaje kuinitiate kitu ambacho nawe hujachunguza? Kwa hiyo kuna mkenge ambao ulikuwa umeingizwa. Baada ya kutoka pale, okay, kwa sababu hukuwa wewe, akasema tunaomba tukae tuijenge nchi. Freeman baada ya kuitwa akasema mimi ukiniita tu tujadili jambo la Chadema, nina vyombo nyuma. Sawa? Ila ukiniita mimi kama Mbowe ndo utakuwa umeniita mimi na kama mimi. Kwa hiyo akasema naomba niende nikawaambie kwanza wenzangu. Ndio maana alienda Ikulu, akarudi akawaambia chama, wakakaa kikao cha kamati kuu, wakaenda na alignments ambazo ni complain kwamba tunatakiwa kama tunaingia kwenye makubaliano, umesema tuzike yaliyotokea ya Magufuli, tuanze mapya. Hayo mapya tunaanza kwa kipi? Tunaomba tukubaliane kwamba inatakiwa uende ukaondoe 1, 2, 3, yote yakatajwa. Ndio chanzo cha kwanza. Kwa hiyo unahitaji uzungumze kwamba interest ya kitu kinachoitwa taasisi sio interest ya mtu mmoja. Ndio maana waandishi wa habari mnajua, wa Tanzania mnajua. Kwa hiyo akasema hapa tusichanganye mambo.
Bana, mimi licha ya kwamba nina D mbili mpaka sasa hivi sijajua Kaduma yuko wapi.
Jina
Japokuwa hii bana,
No, mimi nazungumzia taasisi tu
ana upande wake.
hii inamaanisha
ilivyo, kwa sababu yeyote atakapotokea ameshinda anakuwa ni wa chama.
jamani, hii inamaanisha kwamba tunamaliza mwaka tukiwa kwenye tension kubwa sana ya kisiasa ambayo itatarajiwa kutokea huko mbeleni, huko mbeleni, mbele mbele. Sawa sawa, eh? Tusubiri tuone itakuwaje. Lakini wacheni walegezee na taarifa hii kutoka Habari Leo kwa kumalizia. Vijana walelewa na wanawake waliowazidi umri Uyole Mbeya. Tuishie hapo au?
Ni muhimu tukajadili kwa sana sisi ni vijana.
Mwanamichezo Rodri, hebu njoo.
Na tusha.
Huyu kijana bwana ni Rodri wa habari.
Okay.
Anaitwa Hussein. Ni unafahamu Rodri alishinda Ballon d'Or?
Yeah.
Sasa huyu ni Rodri katika masuala ya michezo.
Hongera sana.
Sasa kijana kama huyu pale Uyole, kwa mujibu wa gazeti la Habari Leo, vijana katika kata ya Uyole halmashauri ya jiji la Mbeya wamedai kwamba hali ngumu ya maisha imechangia baadhi yao kukubali kulelewa na wanawake waliozidi umri ili waweze kupata kipato na kukidhi mahitaji yao ya kila siku. Rodri.
Kwani Samson Charles, nini maana ya malezi?
Da. Jamani, wamama huko Uyole, mwingine huyu huku.